Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Innocent Bashungwa amesema wizara yake kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango ipo katika hatua za mwisho za kumaliza mazungumzo na Benki ya Dunia ili kupata fedha za kutekeleza mradi wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam maarufu kama DMDP. Mercy Sekwao ana taarifa zaidi.
Akijibu swali la mbunge wa Kigamboni mkoani Dar es Salaam, Dr. Faustin Ndugulile, aliyetaka kufahamu ni lini serikali itaanza utekelezaji wa mradi wa uendelezaji jiji la Dar es Salaam hasa kwenye wilaya ya Kigamboni, Waziri Bashungwa amesema mradi huo utaanza pindi taratibu za kupata fedha kutoka Benki ya Dunia zitakapokamilika.
Swali la kwanza ni lini serikali itakamilisha majadiliano na Benki ya Dunia kwa ajili ya kutengeneza barabara mkoa wa Dar es Salaam. Serikali inatambua umuhimu wa miradi hii. Niwahakikishie Mheshimiwa Jerry Silaa pamoja na wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam, tunashirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango kuhakikisha negotiations zinaenda haraka iwezekanavyo ili serikali iweze kufikia makubaliano na Benki ya Dunia.
Kuhusu uendelezaji wa miundombinu ya barabara kwenye maeneo yaliyo chini ya halmashauri, Waziri Bashungwa ameziagiza halmashauri zote kutenga 10% ya mapato yake ya ndani kujenga barabara hizo kwa kushirikiana na wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA.
Nishatoa maelekezo kwa halmashauri ambazo zinatenga 60% ya mapato ya ndani kwa ajili ya maendeleo, kutoa 10% kwa ajili ya kutengeneza barabara za mitaa ukiwemo mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakurugenzi ambao wanahusika na kigezo hiki kuhakikisha 10% inatengwa na watengenezi barabara peke yao wanaungana na TARURA kuwa na mpango mkakati mmoja ili wanachokitengeneza tuweze kukipima na kupata uhalisia wa matumizi ya fedha. Hayo ndiyo maelekezo ya serikali. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Katika hatua nyingine, serikali imepanga kuanzisha vituo 1859 nchi nzima kwa ajili ya kutoa huduma ya vipimo vya ugonjwa wa kifua kikuu ili kuwawezesha wananchi kupata huduma hizo katika maeneo yao. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel ameliambia Bunge kwamba katika bajeti ya mwaka huu, Wizara ya Afya imepanga kuanzisha vituo hivyo ili kuwawezesha upimaji wa ugonjwa wa kifua kikuu kupatikana kwa haraka.
Napeleka huduma chini sasa. Kwa mwaka huu, bajeti ya mwaka huu vituo 1859 vinaenda kuwezeshwa kuweza kupima, na kuna ambulance, kuna x-ray digital ambazo ni movable zinaenda kuzungushwa kwenye nchi nzima, ambavyo kila mkoa utakuwa na ya kwake kwa ajili ya kuzunguka kwenye jamii kusaidia.
Mercy Sekwao, Mlimani TV, elimu kwanza.